Nataka hizo vitu zikuje, mtoto wangu aingie wapi? Shuleni. Juu ni kuchelewa anachelewa.
Mimi sijui maneno yake, sijui maneno yake na bwana yake, wenyewe wa deal, watafutane.
Usiseme bwana yake na usianze ujinga, nitakulamba kofi saa hizi.
Niseme nani? Sasa niseme nani?
Sitaki ujinga wewe. Usianze kusema ati bwana yake.
Ai, hapana.
Unaniwakia mimi wewe, unanijua?
Mimi nimesema sitafuti Jackie na mimi sina time.
Wewe acha ujinga, wewe ni mtoto mdogo sana, inafaa usikize vile unaambiwa.
Ndio sijakataa, mimi ni mtoto mdogo.
Okay, hello guys, tumerudi tena. Tunataka msichana amesema ataongea venye ataweza kuhusu kwa mama na tuone itakuwa namna gani. So if you are there and are watching manze, consider like, comment and subscribe so that tunakuwa recommend kwa watu wengi. Tumekuja kufanya venye mambo yanakuanga na tuweze kuweza kusaidiana na sisi wote tuweze kufika mbali. So kama uko hapa na una watch na wewe ni mgeni, comment, share, like and subscribe so that tunakuwa recommend manze. Na bado tunauza dawa, dawa za kienyeji, dawa ambazo tunatibu watu magonjwa tofauti tofauti. Bado kama mtu anakunywa pombe, we do them. So please, tuko hapa na Mama Milton. Mama Milton, umesema unataka tu kumuongelesha kama mzazi.
Nataka nimuongeleshe kama mzazi, anielezee.
Hivyo si ndio? Jack, nani si muongeleshe tu vizuri. Sawa? Muongeleshe tu sawa. Basi malizie tu tukule lunch.
Niko nakuuliza tu habari ya Jacqueline.
Huyu ni Jennifer.
Hizo ID zenye alienda nazo ndio nahitaji.
Oh.
Sasa unajua Jack huyo tulikosana naye, so inabidi tu tungeelewana vile tunaweza mtafuta tujue. Juu mimi hiyo siku ingine walipeana kila kitu. Sasa mimi sijui kama hiyo idea hata ndio nasikia saizi ya ID wa kupeana.
Sasa unamaanisha hujui kwenye Jacqueline yako?
Sijui bado, tulikosana na yeye hivi kabisa.
Ma, lakini wewe huwezi kosa kujua juu mlikuwa mnashinda na yeye na ni rafiki yako na siri zake zote unajua. Hakuna kitu hujui.
Siri zake zote sijakataa, lakini kuna zingine hakuwa ananieleza.
Kama gani? Haukujua alienda na hizo ID nini nini, huku umejua.
Ya ID sijui. Ya ID ndo sikujua, lakini ingine yenye tulikuwa nayo alirudisha.
Lakini lazima umtafute.
Sasa maybe ID alichukua mwenyewe akiwa huko amtese mwenyewe kando na mimi, but hiyo sijui.
Hapana. Sasa unajua mimi niko na mtoto anaingia shule, nilikuwa nataka hizo pesa nitoe ndio zinisaidie wapi kupeleka shuleni. Ndio maana hata nimekuja nikutafute juu ya hiyo pesa inatakana nilipie mtoto school fees.
Na sasa na mzee yake akimpigia simu hata na simu ingine achukui.
Achukui chochote. Hata sitaki hata sitaki kujua mambo ya mzee wake na yeye.
Na kona hakika yeye ndo alichukua hiyo ID akaenda naye.
Chenye nataka mimi ni hizo vitu tu, aniletee hiyo ID, pesa zitolewe niingize mtoto shule. Juu mtoto ni kuchelewa anachelewa.
By the way, sasa mtoto amechelewa.
Amechelewa hata kama ni wewe ungekuwa unasikia aje.
Sasa dawa tu ni kumtafuta juu sasa mimi sioni dawa ingine, but mimi sikuwa naongeanga naye, tulikuwa tumeshakosana. Maybe sasa nianze kumtafuta tena.
Lazima mtafute alete hizo vitu na hizo vitu natakana nazo niende nazo. Niende nazo nipeleke mtoto shule.
Oh.
Na ni wewe unajua kila kitu, si ati hujui. Huwezi kuniambia hujui kila kitu, wewe unajua ya Jacqueline. Siri zote.
Sasa kila kitu najua aje ya Jacqueline? Mimi imagine hata sijui zote.
Hapana. Unajua kila kitu.
Mimi najua tu kidogo.
Kidogo gani?
Mimi najua tu kidogo ya urafiki peke yake, ingine yote mimi sijui kitu.
Hapana. Juu ndiye afanye hivyo, aende abebe vitu, abebe kila kitu.
Vitu akabeba nini? Vitu gani?
Vitu za nyumba alibeba, ID nini, hizo ID kwanza ndio niko na haja nazo.
Sa nyumba sijui kama mimi najua tu alibeba nini. Mimi najua tu alibeba hiyo title deed peke yake.
Sasa unajua huyu kijana yangu kusema ukweli hakuna kitu amenisaidia nayo, hata nyumbani, hata nyumba, hata nini, hakuna kitu amefanya. Hata kusomesha dada yake hajasomesha, anasomesha sister ya Jackie.
Sasa unajua mimi sijui maneno na yeye sasa. Sasa yeye kijana mwenyewe nani anajua kama alikula pesa na wanawake wengine huko nje?
Hapana.
Juu huwezi amini zake.
Huyo vile mimi najua huyo kijana yangu hizo tabia zenye unaongelea labda nyinyi ndio mmemfundisha.
Tumemfundisha na mimi nimemjua juzi.
Hapana.
Tamfundisha aje?
Hiyo tabia yenu mimi ya huku Nairobi, mimi huyo mtoto nimemlea kwa kanisa.
Mimi hakuna kile najua, hakuna sijui.
Hapana.
Hata ukilia mtoto kwa kanisa kuja huku huku Nairobi, maisha inabadilikanga huku.
Unajua? Hapana. Huyo hajaharibika. Huyo mtoto wangu hajaharibika.
Nani hajaribika? Na walimwacha na Jackie kwa nini ama junior wanawake?
Labda nyinyi Jackie ndiye alikuwa mbaya na mimi namjua kutoka zamani.
Jackie mimi aliniambia sasa ni huyu.
Wewe hujui Jackie kuniliko. Jackie hata nyumbani alikuja tukakaa naye nikaona hizo tabia zake ni mbaya.
Ni mbaya, si ati simjui.
Bwana yake ndo mbaya.
Hapana, anakuambia wewe umekaa na bwana yake ukajua ndio mbaya.
Sasa mimi ukiniambia- Mimi sijui sasa ndajuaje?
Sasa usiongelee kitu yenye hujui juu mimi ni mama yake.
Na unikwambiwa?
Na mimi ndio namjua.
Sasa unataka kwa ufupi nifanyaje? Ama niseme aje?
Hizo ID kuje.
ID sijui penye iko na sijui penye Jackie yako.
Utafute Jackie umlete hizo vitu sikuje, mtoto aende wapi? Shuleni. Juu mtoto ni kuchelewa anachelewa. Na ninakuomba tu kama mzazi.
Sasa akichelewa ni dada yangu ama ndugu yangu?
Tunaona vile unaongea.
Ndio sasa unataka nifanye juu mimi nakueleza kitu hutaki kusikia.
Hapana. Hapana, si ati ni dada yako, lakini nataka hiyo vitu mtoto aende wapi?
Ndio najua ni uchungu vile amechelewa. Hivyo ungekuwa unaniambia tusaidiane, tusaidiane.
Shuleni.
Lakini ukianza kuniambia mtoto, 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 mtoto.
Hatuwezi saidiana juu mimi ni mgeni, mimi nimetoka ushago, tutasaidiana kwani mimi najua Nairobi? Najua Nairobi.
Hujui Nairobi, hata nastahili kukuonesha makao ya Nairobi.
Hata nikuletwa nimeletwa, unaanza kuniambia tutasaidiana aje?
Sasa unataka tufanye aje?
Nataka utafute huyo Jackie akupatie hizo vitu, mimi nipeleke mtoto shuleni. Mambo mingi mimi sitaki.
Si bado uko Nairobi? Tutamtafuta.
Usiniulize muda ya kuwa Nairobi.
Sasa unataka nimtafute wapi na sasa simtafuta sasa
Hizo vitu ndio nataka. Wewe huwezi kuniuliza mimi ati uko Nairobi.
Mzee yake aendelee kumtafuta. Mimi sasa Siwezi shughulika na Jackie tena.
Uko Nairobi ndio unaniona niko Nairobi. Wewe.
Kama mtaki tusaidiane, mimi Jackie sishughuliki na yeye tena. Hata vitu mimi sitafuti, hata simtafuti.
Juu hata vile unaongea ni kama tabia zako na za Jackie ni moja.
Siwezi mtafuta sasa.
Hapana, nataka hizo vitu sikuje, mtoto wangu aingie wapi? Shuleni. Juu ni kuchelewa anachelewa.
Mimi sijui maneno yake, sijui maneno yake na bwana yake wenyewe wa deal, watafutane.
Usiseme bwana yake na usianze ujinga, nitakulamba kofi saa hizi.
Nani? Sasa niseme nani?
Sitaki ujinga wewe.
Ai.
Usianze kusema ati bwana yake. Unaniwakia mimi wewe.
Hapana. Mimi nimesema sitafuti Jackie na mimi sina time.
Unanijua? Wewe acha ujinga, wewe ni mtoto mdogo sana. Inafaa usikize vile unaambiwa.
Ndio, sijakataa, mimi ni mtoto mdogo lakini simtafuti. Kila mtu adeal.
Usikize wazazi wako vile wanakuambia, si ati unaanza hapa ati sijui nini nini. Sasa umejiona Tunasaidiana nini?
Mngekuwa wazuri mngesema tusaidiane. Lakini sasa nyinyi mnasema nitafute. Nakwambia mtasumbuka mkiningoja.
Sasa tunasaidiana. Mimi najua wewe nimetoka ushago. Na kusaidia nini mimi? Hapa nikuletwa hata sikuwa najua njia.
Si nimekwambia bwana yake ukasema nini? Utaki tena kusikia bwana yake.
Hapana.
Bwana yake ndo anastahili atafute ndo.
Hapana. Nataka hizo vitu hata kama ni wewe kushikana huyo bwana yake, mniletee hizo vitu, mimi nitoe pesa, mtoto aende wapi?
Bwana yake. Hata itabidi tutafutane tuanze hiyo kazi.
Shuleni. Mwanze hiyo kazi, mtoto aende shule. Juu ni mtoto kuchelewa. Huyo bwana yake uko na namba yake, umpigie.
Nani?
Huyo Mtafute hizo vitu.
Bwana yake sinanga namba yake.
Juu mimi mtoto anachelewa kuingia shule, angekuwa saa ameingia.
Hata tutafutana sasa tutajua ni aje. Next atakupigia simu akwambie finally ameninia anakutumia.
Juu hapana. Mi nimeteseka. Huyu mtoto hata nyumbani saa hizi tukitoka hapa, hata nyumba peke yake ana. Yeye ni kusaidiana tu kwa kina bibi, kwa kina Jackie, kwa kina Jackie. Gari ilienda na nini, sijui nini. Hivyo tu ndio naambiwa wangu. Hakuna kitu ananisaidia.
Mwanaume mgani mjinga anasaidia kwa kina bibi badala asaidie kwao?
Hakuna kitu ananisaidia.
Ah.
Hakuna. Hata juu vile nakulanga baba yake tangu anipe ujauzito wake mpaka saa hizi.
Sasa alioa Jackie. Si angesoma tabia ya mtu kwanza ndo akae na yeye. Mbona alichukua tu Jackie na kukaa na yeye ati ampata bibi?
Jackie ni Hapana.
Wasichana wa Nairobi si ni kuangalia kwanza tabia.
Hata wasichana wote kama hata wewe uko ndani. Si hata unaongea ukiwa nje.
Ndio, sijakataa. Hata mimi sasa mtu akisema mimi lazima nisome kwanza niangalie tabia zangu vile ziko.
Hata wewe uko ndani.
Si ati anachukua tu kuniweka kwa nyumba anaanza kunisainia kila kitu.
Usiseme habari ya wasichana wa Nairobi. Nyinyi wote mnafanana.
Shamba kila kitu chukua chukua weka. Lazima niangalie kwanza.
Hapana. Lazima utafute hiyo njia vile napata ID. Juu mimi ni muda napoteza. Hata ng'ombe zangu nyumbani sijui zinalishwa na nani. Juu niwacha mpaka kuku nje.
Utatusambazia kuku Nairobi tukule.
Hapana. Nataka hiyo ID.
Sasa inabidi tu tujue ni aje vile tutafanya juu sasa.
Hiyo ID kuje nipeleke wa mtoto wangu wapi? Shule. Juu pia asome vile huyu pia alisoma. Najua ni uchungu sana kama mzazi naongea nikiwa na uchungu.
Ni sawa, najua unaongea na uchungu lakini sasa inabidi sasa tutamtafuta tutajua ni aje.
Sasa lakini wewe sasa huwezi jua penye yako.
Sasa mimi najua ako wapi?
Si ati ajui, anajua ni Ni kunichanganya mimi.
Mimi sijui. Kwani mimi ni uko yao nijue kila kitu?
kunichanganya akili. Si uko.
Alafu?
Si mambo na uko inaongelewa. Wewe acha ujinga wewe.
Mimi hapana. Mimi si wa kwenyu sijui.
Wewe.
Wewe uliza kijana yako hata umtafute huko.
Hapana. Si kijana yako. Hapana, hata wewe ni mzazi. Ama kama si yuko mzazi utakuwa mzazi. Vaa hiyo kiatu kama ni wewe.
Ndio kiatu nimeivaa lakini nikikueleza hutaki kusikia.
Hapana. Ai.
Sasa unataka nifanye
Nataka kupeleka mtoto shuleni.
Lakini mimi swali najaribu kujiuliza.
Ujiulize.
Mbona unaficha na
Si ujiulize mwenyewe basi hiyo maswali. Si wewe unajaribu kujiuliza.
Oh, so swali nakuuliza. Nakuuliza hili swali. Mbona unajaribu kuficha
Amemficha kabisa.
Utaki mtu ajue kuhusu Dickson ni nani?
Sasa nimekataa.
Utaki. Sasa utuambie huyu Dickson ni nani?
Niwaambie nini?
Na hata tupeleke huko ama umpigie simu tukiwa hapa.
Akuje.
Tusikie ni nini kinaendelea. Maybe ni Dickson ndiye ameficha.
Mimi nataka mtoto aende shule.
Mtoto amechelewa kabisa.
Mama, kazi yako iwezi lipa.
Iwezi.
Kwanza.
Iwezi. Siwezi. Ni dawa ndanunua ya ugonjwa ama ni shule kusema ukweli. Mimi niko na stress mingi sana, mingi.
Siuze ng'ombe moja basi na kuku.
Hapana, usiongee hiyo vitu yenye hujui. Ulinipea ng'ombe? Kuku ulinipea?
Cheki kukupea.
Huyu mtoto hana heshima.
Ulimpea ng'ombe na kuku.
Nini?
Alinipatia senye nauza hizo nilipe.
Basi atafute apeleke mtoto shule.
Ulimpea ng'ombe na kuku.
Nilimpea kwani mimi Nairobi natembeanga na ng'ombe?
Wacha hiyo mchezo. Wacha kuongea hivyo naongea.
Unajua tunaongea venye unaongea, tusiuze basi ng'ombe moja na kuku.
Suuse.
Wewe ulimpea hizo ng'ombe na kuku za kuuza.
Alinipatia.
Natembeanga na Nairobi na ng'ombe ama kuku?
Na ulijua aje niko na kuku na ng'ombe za kuuza?
Na si umeniambia?
Zilikuwa za kuuza. Nisomeshe hizo. Na huyu akifanya nini kwanza? Ndio niuze.
Sasa hapo unadili na mtoto yako.
Wewe ndio umeharibu hiyo boma kabisa.
Hakuna boma gani watu wazima wako na ndevu.
Umewaharibu.
Ai.
Wewe Jacqueline umemharibu kabisa.
Lakini Jacqueline, so nani huwezi msaidia?
Nani?
Lazima anisaidie, tunakuomba kwa heshima unisaidie tu vile napata hizo vitu.
Mama.
Nipeleke mtoto wangu shuleni. Kwa heshima yako tu.
Kwa heshima tunakuomba tu.
Ndio nilikuwa nasema maybe nitafute hata simu ingine, maybe nianze kutafuta yeye. Eh. Hiyo ni another homework. Juu sasa umeona simu yangu tulikosana na yeye, sasa umeona hata tuongeangi.
Mtafute tu. Mtafute alete hizo vitu.
Alafu
Chenye naomba tu ni mtoto aingie shuleni, mi sina mambo mingi.
Anaingia shule sasa, ameenda akarudishwa.
Akarudishwa, sina pesa.
Mimi hata nashindwa venye naweza ongea hapa sababu we
unashindwa aje na ndio ulikuwa umeniita. Kinidanganya danganya hapa.
kukuita si shida.
Ai, enda huko.
Shida ni wewe kukuja hapa na uongee kenye kitu kinatakikana.
Sasa wewe saidia madhe vile msichana atapatikana. Vile unanitafutanga wewe naye saidia madhe kutafuta msichana yake. Apate pesa apeleke mtoto wake shule. Mimi nilikwambia hizo maneno zingine zote mimi nilinawa. Eh. Nikaambia mimi sikuwa najua tabia msichana ni hivi. Sasa wewe naye vile ulimenipata saidia tena nani?
Hapana.
Mama, hii kitu ikishindikana, wewe uko na uamuzi gani? Wewe tuseme saa hii imeshindikana.
Haiwezi sindikana. Hai.
Tuseme haiwezi, lakini tuseme imeshindikana. Mtoto atakaa nyumbani mpaka hizo pesa zipatikane ndio aende shule.
Sasa nitafanya nini? Nitafanyaje? Sina kitu ingine. Sina namna ingine. Nitafanya nini?
Hai, kijana ni mjinga, anatunza kwa kina bibi badala atunze kwao nyumbani. Wazimu.
Nitafanya nini?
Wewe ukapata kijana kama huyo mwenye anatunza kwenu badala atunze kwao, utasikia aje wewe?
Mimi nitaenda atunze kwao, atunze kwetu.
Kama mzazi.
Eh. Atatunzaje kwetu peke yake na atunze kwetu peke yake na amesahau kwao? Mimi sikubali.
Mama, huyu mtoto ulimlea na kusaidiana sana kuliko kujisaidia.
Nakubali aje?
Hapana, huyu mtoto amebadilikia juu, hakuwa hivyo.
Amebadilika tu.
Amebadilika tu, hata nashangaa mpaka nimechanganyikiwa.
Unajua wanasemanga toa, wanasemanga hizi naitwanga aje? Toa kipanzi kwa jicho lako ndio utoe kwa rafiki yako. Ama sasa yeye anatoa kwa rafiki, anaacha kwake.
Anawacha kwake.
Mama, hivyo sasa Kakamega mnalea watu hiyo.
Huyu mtoto amenichanganya. Sisi hatujalelewa hivyo. Sisi hatujakuwa na hiyo tabia. Amefanya mpaka nimechanganyikiwa.
Haya, malizaneni basi. Sasa mimi nikuje nimalizie.
Na kuomba tuwe msichana, kama unajua hizo vitu kwenye siko, kusema ukweli uniambie.
Mimi ID sijui. Lakini sasa itabidi tusaidiane kutafuta ni tujue sasa vile tutatafuta tutampata. Juu sasa ingine yote sikuwa najua.
Juu sasa
Hii ingine yenye nilikuwa nayo, nilikuwa najua ndio tuko na yeye na yeye.
ni mtoto anachelewa kuingia kusema ukweli. Umefanya mpaka nimechanganyikiwa akili.
Sawa, acha tujue ni aje vile tutafanya.
Mfanye hizo vitu zipatikane. Chenye tu nakuomba.
Jackie wakati alienda hakuambia anything kuhusu hizo documents za ID na nini.
Documents tulipeana. Mimi sijui sasa story na ID.
Sijasema hii ID.
ID sikuwa hata hakuwa amenigusia story na ID. Juu unajua mimi nilikuwa nimedeal na hizi vitu kubwa kubwa. Sasa ID ningedeal naye aje?
ID ni vitu ndogo ndogo.
Hizo ndio kubwa.
Eh, sasa mimi sijui.
ID ndio kubwa kuliko hizo vitu zingine.
Unajua ID ndio imebeba hizo vitu zote.
ID ndio kila kitu.
Kwani ID imebeba?
Sasa maybe hakuniambia ama maybe alikuwa amenibeba tu chini ya maji. Mimi nibebe tu hizi zingine ameficha ID.
Ama unataka kitu ikue kubwa venye wewe unaona ni kubwa, lakini we, remember one thing. ID ni ndogo sana kwa vitu zote.
Lakini nayo ndio kila kitu.
Lakini nayo ndo kila kitu. Umesikiza msichana? Sasa hapa penye tumefikia, ama wewe unaona ama tuite daktari
Daktari afanye nini?
akuje.
Mchawi.
Tuite daktari alafu nikuite.
Mimi unajua shida sasa hata yeye akikuja. Anivunja hata nikae hivi. Mimi siwezi, juu mimi sijui penye yako na sijui hata kama alienda na ID. Sasa nitafanyaje? Eh. Si maybe sasa niweke kiwete niende nikae hospitali. Juu sasa mimi nitakubali kitu nyakuna. Siwezi.
Daktari akuweke kiwete uende ukae hospitali.
Juu nitafa eh? Sasa nikubali. Eh, daktari nimefa aje? Awe.
We? Lakini last time ulikuwa umemwekea hizo nini, si ndio?
Hizo mimi najua hizo nilikuwa nazo, sasa nimwambia mama hizo nilikuwa nazo, lakini ID ndo bado sikukuwa naye. Mimi hata ID aliye mwenyewe alikuwa ananicheza pia. Alikuwa anangoja mimi nishike hizi vitu zingine, akiniuliza ID nishindwe ndatoa nini.
Eh? So conclusion ni gani mama? Wewe kama mzazi sasa. Tupe mambo yako ya mwisho.
Nilikuwa naomba Nilikuwa naomba tu msichana anishughulikie nipate hiyo ID nipeleke mtoto shuleni.
Hata ID si shida mama. Ni Jackie apatikane. Jackie si yeye ndiye amehold hizo pesa.
Apatikane. Atoe hizo vitu.
Jackie ndiye amehold hizo. Hata ID ikipatikana Milton hatatoa.
Mpaka Jackie
Apatikane.
Na Jackie pia hawezi toa akiwa peke yake.
akue.
So ndio shida penye iko.
Lazima wakutane watoe hizo vitu.
Umenielewa? Hizo pesa Jackie hawezi toa akiwa peke yake na Milton hawezi toa akiwa peke yake.
Sasa inabidi hata Milton aanze kumtafuta pia.
Ndio tuko kwa hiyo process.
Eh.
Hata kama ni kukutana, mi naomba tu wakutane wanitolee hizo vitu.
Eh, juu lazima wote watakuwa pamoja juu kama wanaenda kutoa wote.
Wanitolee pesa mtoto aende shule.
Tutafanya aje sasa? Ha? Mama, hawa vijana wangu wanakuanga na ujinga kidogo. Sasa tufanye aje? Wewe umeridhika na huyu?
Sijaridhika na yeye juu sijapata hizo vitu.
Mama pole. Huwezi toka Kakamega ukuje na hii mambo iko hapenia hivi. Hata maybe hauna fare ya kurudisha Kakamega.
Sina. Sina chochote.
Sumokole na fare.
Sina. Sina, sina kabisa.
Ni sawa basi. Ni sawa Jackie.
Sasa mimi naona tu dawa. Inabidi sasa Milton tuanze kutafuta nani? Nini unacheka?
Na wewe wenye unaita Milton. Unaita Milton ni kama mnakuaga na watu wewe na nani?
Si mimi tunaanza kumtafuta.
Aanze kutafuta nani?
Eh, juu kama wote wanastahili waende watoe, unataka nifanye aje? Niseme yeye peke yake ende. Si nikusaidiana?
Hapana. Ni kusaidiana.
Alafu
So Milton aanze kutafuta nani? Na ni sawa. Mama. Tuongee na mama kidogo. Kuja. Niongee na mama kuja. Simama tu hapo. Mama, hii mambo yamekuwa mengi. Tufanyaje? Tufanyaje? Mambo yamekuwa mengi. Unaona kama utasaidika?
Sasa nitafanya nini? Na nilikuwa nataka kusaidika mtoto aende shule.
Sasa tufanyaje? But hapa una blame nani? Una blame nani?
Na blame huyo Jacqueline.
Una blame Jacqueline na mtoto wako.
Hata ye bado na wa blame wote.
Sasa tufanyaje kwa sababu tumefikia hapa? Ama mimi nijaribu kwa uwezo wangu, nikipata ujumbe wote nikwambie.
Hata we bado unaweza nisaidia.
Nikipata nijaribu kwa uwezo wangu kenye nitapata nikwambie, si ndio?
Hata hivyo utakuwa umenisaidia.
Ni sawa. Ni sawa. Wacha mimi nijaribu nione itakuwaje, lakini sasa wewe usikuwe na pressure. Anything happens, elewa tu. Cause huwezi jua ya leo ama ya kesho. Na huwezi jua mimi, usikuwe na pressure na usikuwe na kufikiria kitu mbaya na usikuwe mtu wa kuongea vitu mbaya, sawa? Mimi nitajaribu kwa uwezo wangu, wewe shikilia roho. Milton yako hapa pia, yeye atakuongelesha kama mtoto wa mtaelewa, muweze kuongelesha kama mtoto na mama. Msikuwe na ile ugomvi wa kugombana iko aje. Juu pia pressure, unasema uko na ugonjwa. Pia pressure si poa, na pia ukimpea pressure pia si poa. Mkae chini tumsoti polepole, mambo huwa sawa.
Sawa sawa.
Yeah, mama, mimi nimesema asante. Mungu akubariki.
Amen.
Tulia tu pale hapo. Kwanza before nikuje nikurelease. Sasa wewe tumemaliza jana wewe.
Muda tumalize aje?
Huwezi saidiana na hawa.
Ah, hata mimi naweza waachia hapo. Taka watu wananikula kichwa.
Tunastahili tushikane wote tuanze kumtafuta. Juu hata si friend wangu saizi. Mbona waniachie mzigo? Kwani mimi ni uko yao? Nianze kushughulikia tunye sijui.
Okay, ni sawa basi. Sasa hivyo ndo iko. So, okay, whichever time manze you have been, tuko sawa? Whichever time manze you have been watching at Kituo Smart KE TV. Mimi nimeshindwa. Mambo itakuwaje cause hapo ndo imefika. Huyu anasema pia ajui. So sijui ajui aje na anaweza kosa kuwa ajui na kumbe maybe anajua na ni ukweli maybe hajui. Si ndio? Ah, sinaongea tu vizuri. Ni ukweli haujui. Lakini tena inaweza kuwa maybe unajua. Anyway, mimi sina lingine. If you have something you can comment down there at Kituo Smart KE TV. Tupatane tu next time. Peace.